Nimerudi tena kwenu ndugu zangu, naamini mko salama. Unaposikia tu sauti hii moja kwa moja kwa wale wataalam, unakuwa unajua kabisa kwamba nini kinachofuata. Kwa wewe mgeni ambaye ni mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya kuwa mwanafamilia na kupata taarifa kila simulizi zinapotoka. Hii ni channel mahususi kwa ajili ya kupata masomo na mafundisho na faraja kupitia simulizi. Maisha na vurugu nyingi sana, stress za kazini, maisha, mapenzi na kadhalika. Lakini kupitia simulizi unajikuta unapata mafunzo mbalimbali na vile vile kupata burudiko la stress zile ambazo zinakuwa zimekusumbua kwa siku nzima. Msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026, na leo nimekuja kwenye mwendelezo wa simulizi yetu sehemu ya pili. Nilipata ujauzito wa jini kupitia ndoto na nilikuja kumuona siku nilipojifungua. Ilikuwaje, ikaishiaje? Ungana na mimi kwa kupata mwendelezo mzuri na kupata yale majibu ambayo tulibaki nayo kwenye ile sehemu ya kwanza. Kumbuka, Zulea ndio ambaye tunamfuatilia. Ilikuwaje? Twende pamoja, ungana na mimi. Kulikucha, niliendelea na mambo yangu, wala sikuwa na ujasiri wa kusema nitafanyaje. Nakumbuka hapo nilikuwa tayari nimetakiwa niende nikaibe mtoto kwa ajili ya kumwandalia chakula kama alivyoagiza yule mbaba. Nilifika hospitali nikiwa nimevaa baibui langu na nikabu kusudi nisionekane sura yangu. Nikawavizia manesi wakiwa bize bize, mimi niliingia haraka kwenye chumba cha kuhifadhia watoto wachanga pale wanapokuwa wamezaliwa. Sikutaka kupoteza muda, haraka nikaokota kitoto kichanga, lakini linatoka tu nje. Ghafla nikakutana na nesi. "Ehe, wewe unapeleka wapi mtoto?" Aliniuliza nesi huku akiwa amenikazia macho makali sana. Ghafla nikashtuka. Lo, kumbe nilikuwa ndotoni. Lakini cha kushangaza, juu ya meza ambayo ilikuwa chumbani kwangu kulikuwa kuna sinia lililotapakaa damu. Nilipojitazama kwenye kioo cha dressing table yangu, mdomo wangu nao ulikuwa umetapakaa damu. Niliogopa sana, tena sana, kwa sababu nilibaini kwamba ile damu ni ya binadamu. Lakini swali ni kwamba huyo binadamu alipatikana wapi, na ile hali ni mambo ambayo nilikuwa nayoota ndotoni. Nilizidi kujiuliza, na vipi mbona mdomo wangu umetapakaa damu? Ina maana na mimi nilikula nyama ya binadamu? Hakika niliwaza sana mpaka nikahisi kichwa kinataka kupasuka, na mwisho niliamua tu kwenda bafuni kujisafisha zile damu kusudi wafanyakazi wangu wasije wakanikuta nikawacha na maswali mengi kichwani mwao. Basi baada ya kujisafisha nilirudi na kukaa kwenye makochi asubuhi hiyo, lakini kichwani nilikuwa na mawazo mengi sana. Yaani imefikia hatua nalishwa damu za binadamu ndotoni. Huyu Amrabat amefika pabaya sasa. Niliwaza sana, nikawaza au niende nikawaeleze wazi wazazi wangu kuhusu hiyo hali, lakini niliogopa kwa kuwa tayari walishanifukuza nyumbani, na pia niliogopa kuwasimulia watu habari za Amrabat kwa kuhofia kwamba anaweza kunidhuru. Basi usiku ulipofika, kama kawaida, Amrabat alinijia na alinisabai, nikamwitikia huku nikiwa nimenuna. "Kulikoni? Mbona umenuna mpenzi?" Aliniuliza Amrabat kwa sauti nzito na ya chini. "Sipendi mambo unayonifanyia. Yaani nimeamka asubuhi mdomo wangu umetapakaa damu. Ina maana ulinilisha damu eh?" "Mwanzo nilikuambia bora ufanye kila ninalotaka kwa hiari yako kuliko nikushurutishe. Ndiyo, nilikulisha nyama za binadamu," alisema Amrabat na kuzidi kuniacha hoi. Nilikasirika sana. Amrabat aliushika mkono wangu nikajikuta natetemeka kama vile nimeguswa na shoti ya umeme. Ni kama aliniloga fulani hivi, kwani baada ya tukio hilo nilijikuta na tabasamu mwenyewe. Tukaanza kupeana kiss. Akanipeleka kitandani na kuanza kunifanyia michezo yake. "Leo nataka nikupe mimba kwa sababu sitarudi tena duniani mpaka miaka 2 ipite. Ila kuhusu matumizi yako utapata, utakuwa unapata kama kawaida," alisema Amrabat, na moyoni nikasema bora, kwa sababu nilishaanza kuwaza kwamba kila siku nitatoa wapi nyama za binadamu. Da, basi bwana, Akaanza kunipa yale mambo ya kiutu uzima na ufundi, kisha akaendelea kufanya kila anachokitaka. Kiukweli sikuwa na namna. Usiogope, leo nitakupa raha bila kukuumiza, aliniambia Amrabat, kisha akaendelea. Alitoa nguo zake na yeye. Kiukweli sikuwa na namna. Usiogope, leo nataka nikupe mapenzi matamu, kwa maana hatutokutana tena kwa zaidi ya miaka 2, aliniambia tena Amrabat huku akiendelea kunipa yale mambo ya kiutu uzima. Ni kitendo cha ghafla tu, yani kama wazungu, nijikuta tayari na mimi nimeshaanza kutamani kuwa naye. Amrabat alizidi kuonyesha utundu wake kwenye mwili wangu. Kiukweli sikuwa na namna na sikuweza hata kumkatalia, kwa maana sikuweza kabisa kujikuta naacha kutamani kupata kile alichokuwa anakifanya. Alisema Amrabat, lakini kabla hajaendelea, ghafla nilisikia sauti kali ya kike, lakini ilikuwa kali sana mithili ya honi ya treni, kiasi kwamba ilipelekea mimi na Amrabat tuzibe masikio, huku nyumba nzima ikitikisika kama vile imekumbwa na tetemeko la ardhi. Haraka Amrabat akatoweka mbele ya macho yangu hata bila kuniaga. Leo na mimi pale pale nikazinduka kutoka usingizini, lakini tayari nilikuwa nimeshaonekana kwamba nimetoka kuwa na mwanaume. Hii ndoto mbona imenichafua hivi na nimebaki na hali ya kutamani kuendelea kuwa na mwanaume. Nilijiuliza huku nikianza kujiangalia mwenyewe mwili wangu, kwa maana nilikuwa bado nahitaji ningekuwa na mwanaume. Hata hivyo mimi mwenyewe sikuweza kujimaliza kutoka kwenye ile hamu. Nikaanza kuwaza, sijui niende chumbani kwa Sufiani nikamuombe anipunguzie hizi hamu nilizokuwa nazo, kwa maana nahisi nikikaa nazo nitarukwa na akili. Niliwaza niende chumbani kwa mfanyakazi wangu wa kiume Sufiani nikafanye naye ya mapenzi, maana nilikuwa nimezidiwa balaa. Sikujali kuhusu Amrabat, niliwaza akinijia tena ndotoni nitamweleza ukweli kwamba aliniacha na hamu, nikaamua tu nifanye na binadamu mwenzangu. Basi bwana, nilitoka chumbani kwangu na kwenda kuingia kwenye chumba cha mfanyakazi wangu ambapo kilikuwa na pazia kubwa la samani, ila hakikuwa na mlango. Nikaingia polepole na kumkuta anakoroma. Basi nikatumia kidole changu cha mwisho huku nikianza kuwaza nafanyaje. Nilikuwa nimeking'ata kidole changu, sijui nimwamshe nimweleze ama nifanyeje, ila nitaanzaje? Nilijiuliza. Mwisho nikaamua kusogea mpaka pale kitandani alipo na kuweka mkono wangu kwenye nguo yake. Yeye alikuwa bado amekoroma tu. Taratibu nikaanza kujihudumia mwenyewe. Sijui naye alianza kuhisi kama anafanya mapenzi ndotoni, maana nilishangaa mtu anayekoroma, lakini hali yake ilianza kunipa taswira kwamba yuko active. Nikaanza kuwaza, sijui akishtuka itakuwaje, nilijiuliza akilini mwangu huku nikiendelea kujihudumia mwenyewe. Kiukweli nilikuwa natamani kufanya yote, lakini nifanyeje? Na nilitamani nimwamshe, lakini ndo kwanza alikuwa yuko kwenye usingizi fofofo, yaani ni kama usingizi wa pono. Niliwaza nikaamua kusogea tu na kujiendelea kujipa huduma mwenyewe. Nikaamua kujihudumia mwenyewe. Muda ulianza kuendelea kwenda mbele, na yeye hali yake ya mwili ilikuwa inanipa kabisa hamasa kujua kwamba yuko timamu. Joto la mwili wake likaanza kupanda. Sasa sijui naye alikuwa anaota kwamba anaendelea kupewa raha, lakini aliendelea kukoroma huku mua wake ukiwa umesimama. Sufiani akaanza kuguna ile miguno ya kuashiria kwamba kweli kuna kitu anakisikia, yani ni kama dume la simba. Ghafla utamu ulipomzidia akaamka kutoka usingizini. Alishtuka sana na alimanusura apige kelele, lakini niliwahi kumziba mdomo wake na kidole changu cha shahada, huku akiwa ameyatoa macho yake kama mjusi aliyebanwa na mlango, asiamini kabisa anachokiona. Usiogope Sufiani, bosi wake leo nimezidiwa, Naomba unisaidie, nakuomba sana, nitakupa zawadi. Nilianza kumbembeleza na hata hivyo hakuwa na jeuri ya kukataa kwa sababu tayari mambo yake ilikuwa yameshaanza kumsnuku, yani ilikuwa kabisa yanamkataa tena. Mua wake ulikuwa uko dede kweli kweli na ulikuwa umeanza kutoa machozi. Hii ni kutokana na yale maandalizi ambayo nilikuwa nimeyafanya. Bosi, wala huna haja ya kunilipa mimi, na siku nyingi na mimi pia sijawahi kupata hichi kitu, na nilikuwa nakumezea mate kila nikitazama shepu yako. Nilikuwa natamani kukuambia, lakini niliogopa kibarua kinaweza kuokota nyasi. Leo umekuja mwenyewe kama ndoto. Basi, alisema Sufiani huku akigugumia, maana nilikuwa naendelea kujihudumia kiukweli kutokana na ile hali ambayo nilikuwa nayo. Nilimwomba tu aendelee kunisaidia. Sufiani hakuwa na hiana, alinipa ile kitu roho inapenda, yaani alinipa akanipa na kunipa. Sikuwa hata na ujasiri wa kumzuia na sikuwa hata na uwezo wa kumwambia aache. Kiukweli tulifikishana katika viwango ambavyo kila mmoja aliendelea kufurahia. Kiukweli nilikuwa nimedhamiria kutoka ndani ya moyo wangu, hata Amrabat akirudi mimi hiyo hainihusu, nitamwambia tu, kwa maana yeye mwenyewe ndo amesababisha hali kama hiyo. Sikuwa nawaza kumsaliti, lakini ni hali ambayo yeye ameitengeneza. Nilikuwa nawaza sana. Mara baada ya kumaliza kupata huduma kwa Sufiani, nikarudi chumbani kwangu. Zile kelele ambazo nilizisikia, ambazo pia naamini hata Amrabat alizisikia, zilikuwa ni kelele za nini? Kama zilikuwa ni kelele za mwanamke, lakini ni kali mithili ya kwamba hakuna kati yetu aliyeweza kuvumilia kuzisikia, kitendo kilichopelekea kuziba masikio, na haikuishia hapo tu, hadi kutetemeka kwa nyumba yangu. Na haikuishia hapo, hali ambayo ilimpelekea hadi Amrabat kutoweka. Bila shaka ilikuwa ni jambo ambalo hata yeye alishindwa kulivumilia, ni jambo ambalo huenda lilikuwa ni kubwa sana. Niliwaza, lakini mwisho wa siku nikajikuta nimepitiwa na usingizi, ukizingatia nilikuwa tayari nimeshatoa kile kiu ambacho kilikuwa kipo kwenye mwili wangu. Usingizi ukanipitia. Nadhani unawaza kama mimi ninavyowaza. Ile sauti ilikuwa ni ya nini na ilikuwa ni ya nani na kitu gani kilichopelekea mpaka Amrabat naye pamoja na kwamba yeye ni jini aliogopa, kwa maana kutoweka ghafla ni kitendo cha kwamba tayari aliogopa, na kitu gani kilichopelekea hadi nyumba kutetemeka? Vimbwanga vinazidi kuendelea, lakini pia ili ni somo ambalo tumelipata. Kila ndoto ambayo unaiota usiichukulie poa, kwa maana kila ndoto ina maana yake. Unaona kinachomtokea Zuleika ni kitu ambacho anakiota, lakini akija kuamka anajikuta kwamba ni kitu ambacho haikuwa ndoto tu, bali alikitenda wakati akiwa kwenye usingizi mzito. Kwa wewe ambaye pia unasikiliza simulizi hii, naamini dini zote mbili zimefundisha kitu kama hichi. Ndoto ambazo wakati mwingine tunashurutishwa kufanya vitu katika ulimwengu wa roho. Kwa wale ndugu zangu wa Kristo, najua hii ni hali ya kuikataa endapo tu unapoota vitu kama hivi, lakini sio kwa ndugu zetu wa Kristo tu, hata ndugu zangu Waislamu pia, hii hali unapoona imekutokea ni vizuri ukipata nafasi ya kushtuka, nenda mbele za Mungu na kukataa, kwa maana wakati mwingine unaweza ukachukulia poa kitu ambacho sio cha poa. Tutazidi kujifunza mengi kupitia simulizi yetu ya Zuleika. Nini kitaendelea? Nini kitafuata? Mimi sijui. Kwa kupata majibu ya maswali, tukutane kwenye sehemu inayofuata. Usisahau tu, msimulizi wako naitwa Careen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Lakini kama ndo mara ya kwanza kukutana na YouTube channel yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment ili uwe mwanafamilia kindakindaki wa chaneli yetu ya Simulizi za Careen. Enjoy na mimi na wewe tukutane wakati mwingine tena. Bye for now.